Kapotea. Harmonize amepotea. Kapotea mno.
Mzee wa Morning Call huyu.
Kapotea Harmonize. Nikikuuliza leo Ibra yuko wapi? Ibra Konde yuko wapi?
Chinga.
Yuko wapi?
Harmonize ameshachukua tayari kiti cha Diamond Platnumz. Hii imekaje kwako?
Anakohoa moshi kila kukicha na Mama Samia hataki. Na Diamond atabaki kuwa Diamond. Hivyo hivyo. Unajua
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTVTanzania.
Harmonize yuko Marekani takriban miezi 3 sasa, lakini
na hana single hata moja. Hajaimba hata kiitikio, hata pambio la English hana. Tunamshaurije? Arudi tu kwa kweli. Arudi, nasikia nataka kurudi aende kwenye reality. Arudi tu. Arudi.
Hujaguswa na harakati za Harmonize Marekani, show, tours, Australia na mataifa mengine?
He's doing great, anafanya vizuri, lakini pia ingependeza pia na yeye kama angetafuta mwanamuziki akaimba naye. Akaja hapa, akaja sana Harmonize. Namwamini anaweza akado wonders. Namwamini sana na namtakia kila la heri. Yes.
Harmonize ameshachukua tayari kiti cha Diamond Platnumz. Hii imekaje kwako?
Kuchukua kitu hawezi. Huwezi ukachukua kiti cha baba yako.
Eti?
Hauwezi ukachukua kiti cha baba yako aliyekuzaa, akakulea. Hapana, haiwezekani, ni matusi. Hawezi kuchukua kiti cha Diamond Platnumz. Harmonize atabaki kuwa Harmonize. Anakohoa moshi kila kukicha na Mama Samia hataki. Na Diamond atabaki kuwa Diamond. Hivyo hivyo. Unajua inafika time tukubali tu kwamba kila mtu ana kipaji chake. Kila mtu ana nidhamu yake, kila mtu ana njia yake, kila mtu, haijalishi mama yake ni nani, haijalishi anti yake ni nani, haijalishi, lakini wanabaki wao kama wao.
Kwa hiyo Harmonize hajabeba nafasi ya Diamond Platnumz.
Never.
Kwamba Harmonize amechomoa switch kule upande wa pili.
Hapana, hapana.
Kwamba upande wa pili umeme hauwaki, switch imechomolewa na Harmonize.
Bwana unawaka. Mimi namuona Harmonize yeye ndo kama amepotea hivi kipindi hiki, kapotea. Harmonize amepotea. Kapotea mno.
Mzee wa Morning Call huyu.
Kapotea Harmonize na kapotea.
Unaona Morning Call?
Lakini kwa game huwezi ukachukua 100% kwamba Harmonize amepotea, amepotea. No, no, no. Unaweza kuta amejifungia, anarekebisha mambo. Akitoka hapo unakuta anatoka na wimbo mzuri nini hivyo. So for me kuwa kimya kwa Harmonize sio dalili mbaya wala sio ishara mbaya.
Yuko kimya, yuko Marekani Harmonize.
Anafanya nini? Wenzao wanatoa nyimbo kila siku. Zuchu kila siku anatamba Zuchu mwanzo mwisho kwenye trending, hana mpinzani. Wao wanafanya nini? Bora mwenzie Diamond kajitetea hapa. Yeye anafanya nini?
Yuko Marekani.
Hizo show za sebleni, asisahau nyumbani, home sweet home.
Harmonize anapiga show za sebleni Marekani? Huoni jinsi alivyokuwa anajaza kwenye kumbi mbalimbali Marekani, Australia na mataifa mengine pale Marekani. Kijana amejitutumua akaonesha uwezo wake.
Hebu tumwache bwana. Tuje kwa nani? Oh, Marioo. Marioo au Rayvanny. Tumwache Harmonize. Ndio.
Juzi ulionaje mwanadada Anjella kumwaga machozi kweli kweli akizungumza mapito aliyopitia pale kwa mwanamuziki Harmonize? Ulionaje machozi ya Anjella kumwaga machozi kama vile kuzungumza hivi na hivi?
Unajua iko hivi, unaweza ukapata tatizo ukawa tayari kusaidiwa, na unaweza ukapata tatizo usiwe tayari kusaidiwa, au unaweza ukapata, hatuiti tatizo, unaweza ukamalizana na watu ukawa muoga wa kusaidiwa ukiamini wale watu watakurudisha tena. Kilichofanyika kwa Anjella ni kwamba hakuamini kwamba kweli anakwenda kutoswa. Unajua kummiliki au kumuongoza msanii sio mchezo. Nikikuuliza leo Ibra yuko wapi? Ibra Konde yuko wapi?
Chinga.
Yuko wapi?
Sifahamu.
Kwa hiyo sio mchezo. Kwa hiyo ndio maana nasema Diamond atabaki kwa Diamond, Harmonize atabaki kwa Harmonize. Kuwa na lebo na kumiliki wanamuziki ni kazi. Na naamini kabisa Harmonize alimwacha Anjella sio kwa kupenda.
Ni kutokana pia na mapato, ataishije na familia, na yeye anahangaika maisha yake, anaingiza nini Anjella. Yaani kuna vitu ambavyo vilimfanya mpaka akashindwa kuendelea na ile contract. Yeah, kwa hiyo kulia ni sehemu tu ya maisha. Anachotakiwa kufanya Anjella ni kusonga mbele. Lazima usonge mbele. Tulimtafuta sisi madaktari wa ICU tusaidie ule mguu wake ili aweze kuwa sawa, lakini alikuwa anatukwepa Anjella, katukwepa sana, katukwepa mpaka kesho anatukwepa. So sisi tunataka kumsaidia yeye, so shida iko wapi?
Kwa hiyo watu wa ICU mlimtafuta kwa ajili ya kumsupport ama kumsaidia ile
Kumsaidia ishu ya mguu wake. Akawa anatukimbia mpaka kesho anatukimbia. So kuna vitu ambavyo vingine unatakiwa ujisaidie wewe mwenyewe. Harmonize tayari kashakata kamba. Kama ni buzi limekata kamba. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Anjella mdogo wangu asimame, ajipukute mavumbi, asonge mbele. Maisha yapo. Na maisha unabidi we mwenyewe ndo usimame, ujiangalie, nataka nini? Naenda wapi? Nimetoka wapi? Anjella hivyo vitu vyote anatakiwa avijue. Kukaa na kulia, kwenda studio, jamani, unashindwa hata kuchana nywele, unashindwa hata kunini, hata kukata kucha, Sio solution. Jipange vizuri. Nilifurahi sana alivyotoa wimbo wake. Jipange vizuri, fanya kazi. Watu wamemjua Anjella kwa ajili ya kazi. Mi nadhani huko ndiko ambako angetakiwa kuwepo. Yeah, kulia is such a feelings tu ambazo inaweza ikaja hapa sasa hivi ikaisha, ukaanza kujiuliza nitakula nini. Yeah.
kumwaga machozi akusaidii.
Hakusaidii. Natakiwa mke ajipukute Anjella asonge mbele.
Anasema kwamba kwa muda ambao amekaa pale, yani pesa ndefu ambayo alishawahi kupata ni milioni 4, na hiyo ni ile nini wanasema ile mjazio jazio wa miezi kadhaa, yani makusanyo ya miezi takriban mitatu ama minne, milioni 4. Unadhani kwa nini ameamua kuzungumza mpaka mapato ama pesa alizowahi kupata pale?
Sasa si ndio alizokuwa anaingiza. Unadhani Anjella angekuwa anaingiza pesa ya kutosha, Harmonize angemsitisha mkataba wake? Asingefanya hivyo. Kumradhi, muangalie Zuchu. Zuchu mpaka kesho mapenzi yake na Diamond lazima yanoge. Mtoto anaingiza hela yule. Mtoto anakaa studio, anatafakari, anatafuta mpaka anapata mashairi mazuri, anaingia studio, anaimba, watu wanapenda, wanaingia kwenye mastream huko, wana download, wanafanyaje, hela inaingia. Mapenzi lazima yanoge na Nasibu. Na hicho ni kitu cha kujifunza. Mwanamke usiwe an empty woman. Just work hard, fanya kazi kwa namna yoyote ile. Uwe hata na shilingi 2,000 yako mfukoni, mwanaume atakuangalia kwa uzuri. Though ilikuwa inasemekana alikuwa na mahusiano na Harmonize. It's okay, wale si binadamu. Lakini wewe Anjella, ulikuwa unachukua muda gani wa kujishughulisha wewe mwenyewe? Ushafikishwa jamani, ule ndo mlima Kilimanjaro, sawa eh? Pale ndio kileleni, sawa Anjella eh? Sasa wewe jiulize, una maintain vipi kukaa pale kileleni na kuna barafu, kuna baridi? Lazima utafute sweta, utafute nini, utafute nini, utafute nini. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Anjella still bado na hii nafasi, mdogo wangu Anjella bado na hii nafasi, hebu itumie.
Anasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaonesha kama wako naye. Kuna watu ambao walikuwa wanajifanya wako naye, lakini baada ya kutoka kule kwa Harmonize, wale watu ambao walikuwa wanasema bwana sisi tuko na wewe, wakamkimbia baada ya kutoka kule. Sasa yeye
Sasa si ndio hayupo tena, wanamuona kama vile kashuka thamani. Lakini Anjella bado una thamani. Mimi nakwambia, mimi najua kuyapima mambo kwa uzuri kabisa, bado una thamani. Unaweza amka sasa hivi, usitoe wimbo mmoja tu kabaki unatazama YouTube. Mbona watu wenyewe wachache waliotazama? Hebu niangalie wimbo uliopita tuliofanya na Konde. Siku hizi watu hawanipendi. No, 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 no. Mfululizo kati ya tatu moja tu itagonga vichwa vya habari. Usilale, amka.
binti aendelee kufanya magoma, watu wajue harakati zake zinaishia wapi.
Ndio, ndio, ndio.
Unadhani Harmonize alikuwa sahihi kabisa kumwacha mwanadada bila kumdai chochote?
Kwamba angedaiwa.
Harmonize alisema kwamba mwenye uwezo amchukue amsaidie. Mimi kama Harmonize sina uwezo wa kumsupport chochote.
Si ndo hana uwezo, kwa sababu inawezekana alikuwa akiingiza kipato cha kawaida. Kwa hiyo ambaye alihisi angeweza kumtumia zaidi akaingiza pesa zaidi amchukue. Mimi naona alikuwa sawa Harmonize.
Ni sahihi mtu akitoka sehemu kutoa siri za pale?
Anaitoa siri nani? Anjella?
Kama hivi kuna Anjella kazungumza madhaifu ya kule, sijui nini na nini, lakini pia Chidi naye kazungumza kwamba sijui mimi kama Chidi nilikuwa sipewi support, nilikuwa sithaminiwi, sijui na nini na nini.
Hivi sijui ndo si unajuaga kwamba Anjella alitapeliwaga gari na mwanaume. Alipewa gari na Harmonize. Akatokea boyfriend wake mmoja hivi akawa analiendesha akakimbia nalo. Unajua? Unajua? Basi. Kwa hiyo inawezekana we never know. Unajua mambo ya maofisi na makampuni haya bwana yana siri kubwa. Mambo mengine wacha tuwaachie wenyewe. Yeah.
Mambo mengi tuwaachie wenyewe.
Tuwaachie wenyewe mengine. Ndio.
Uliona collab ya Baba Levo na Diamond? Amen.
Amen. Yeah.
Ni kuimba gospel mwanzo mwisho.
Sikishawakuta kitu.
Kitu gani?
Hamna ya dunia, dunia ina mambo wewe. Dunia ina mambo mengi. Wewe mwenyewe utake usitake unamtafuta Mungu. Na sasa hivi unaambiwa Nasibu swala tano. Unaambiwa Nasibu alisema kwamba mimi nikishafikisha kiasi fulani benki cha hela naweka nadhiri kwamba nitakuwa na swali swala tano, naweka nadhiri kwa mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Diamond
Hivi kuna kiasi kafikisha, kuna mambo yani ambayo ameyaona hapa napaswa kuanza kutimiza ile ahadi nilompa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi ni swala tano.
umeangalia hapa Diamond, muangalie vizuri. Diamond anamuombea Baba Levo.
Ataombewa sana Baba Levo. Baba Levo anaga neno, anatuchekesha sana. Ila ataombewa tu, anafaa kuombewa. Yeah, hata mtu yoyote unajua inapofika mahali kwa kumheshimu Mungu, ukiwa unahitaji jambo lako, zungumza na Mungu wako. Tuombeane, tutakiane yaliyo heri. Unaambiwa ukimtakia mwenzio yaliyo mema, naye automatically anakukuta mema. Yes.
Wengi wamemuona Diamond Platnumz kama anajishusha hivi kushirikishwa kwenye nyimbo ya Baba Levo. Yaani bosi ameshirikishwa na chawa wake kwenye nyimbo. Inaleta picha gani wakati huo Diamond anasema kwamba yeye ni mwanamuziki mkubwa, msanii mkubwa, kusema tena kufanya kazi na chawa, huoni kama Diamond anajishusha hivi?
Amna, ni sawa. Watu wanazungumzia viewers, ndugu yangu. Watu wanazungumzia trending. Watu wanazungumzia kazi nzuri zitakazodumu. Mara ya mwisho nakumbuka alikuwa Kala Jeremiah ndio alitoa wimbo unaozungumzia amen, kitu kama hicho. So nafasi wanayo, wajaribu. Sisi ndo wadau, tupo, tutawapokea. Si unanielewa? Asanteni PTV, nawashukuru sana.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.